Familia moja kutoka Nyamache katika kaunti ya Kisii sasa inaiomba serikali kuwasaidia kutafuta mwana wao ambaye ni mfuasi wa mhubiri tata Paul Mackenzie ambaye alionekana mara ya mwisho miaka 2 iliyopita. Geoffrey Moenga, kijana aliyetoweka, alijiunga na dhehebu hilo potovu pamoja na mkewe. Na kama anavyotuarifu Crispin Otieno, inaarifiwa kuwa watoto wawili wa Moenga waliuawa na kuzikwa katika makaburi ya Shakahola.
Josephine Nyaboke anaendelea na kazi zake nyumbani katika kijiji cha Masisi, kaunti ya Kisii, lakini ni mwingi wa mawazo na masononeko. Mwanawe Geoffrey Moenga mwenye umri wa miaka 33 alitoweka nyumbani tangu alipojiunga na kanisa la kasisi mwenye utata Paul Mackenzie.
Kijana wangu alikuwa anaongea maneno mingi, hata mimi alikuwa ananichanganya akili. Lakini kabla hajatoka aende, kuna siku moja aliongea akaniambia hivi, siku atatoka aende sitaona hata mifupa yake. Sasa hivyo ndio alitoka akaenda, ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 3.
So yeye akiniambia, alikuwa niambia yeye anataka kwenda kuishi maisha yake na aishi na Yesu. Mama amekuwa akihangaika sana, anapitia magumu juu hajui mtoto wake ako hai, amekufa.
Kinachoikeketa maini zaidi familia hii ni ukosefu wa njia ya kuwasiliana na jamaa yao.
When the mobile subscriber is back. If you wish to leave a voice message.
Kila siku wenyeji hufika hapa kumliwaza mama huyu na familia yake wakiwa na ujumbe kwa serikali.
Mtuangalie jambo kabisa. Watu wetu wamepotelea hapo Shakahola wengi sana, na serikali yetu inawaangalia, inawaona na inaona huyu mtu mahali anashika watu.
Hata mimi nikaa nijue mtoto wangu alikufa ama ako hai, kuliko sasa ninakaa sijui mtoto wangu wako ama alikufa. Ndio hata mimi nikuwe na amani, ni heri akufe nimsike nijue alikufa.
Cha kusikitisha zaidi ni kwamba mkewe Geoffrey ni miongoni mwa watu waliookolewa Shakahola, kwa sasa akiwa miongoni mwa wafungwa pamoja na Mackenzie Shimo la Tewa.
Angalia hili jambo sana, miaka 2 hatujawahi kula, tunahangaika sana kutafuta mwenzetu, hatujampata.
Picha hii ikionyesha familia hiyo changa, ila watoto wao pia wanadaiwa kuzikwa Shakahola. Huzuni uliotanda katika boma hili hausemezeki tangu Geoffrey kuonekana hapa mara ya mwisho. Wito wao kwa serikali ni kuhakikisha kwamba wamewasaidia kutafuta kijana huyu ambaye mpaka sasa angali kurejea nyumbani miaka 2 pamoja na familia yake. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Bobasi, kaunti ya Kisii.